Moja kati ya majukumu ambayo tupo nayo UhondoTV ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi ni Fadhili Komba, hii ni UhondoTV. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea mikakati ya utekelezaji wa miradi ya maji nchini ili kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wake mijini na vijijini inayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, miundombinu chakavu, usambazaji hafifu na ucheleweshwaji wa kukamilika kwa miradi ya maji.
Ndugu zangu, maji ni uhai, maji ni kama hewa. Yana umuhimu mkubwa sana katika maisha ya wanadamu, wanyama, mimea na uboreshaji wa mazingira.
Mara kwa mara, Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akieleza adha wanayopata wananchi kuhusu maji nchini.
Nchi nzima kila unakokwenda swala ni maji, ni maji, ni maji.
Na mimi nikasema kama mama natambua tatizo wanalopata wanawake wenzangu kwenda umbali mkubwa kutafuta maji, na nikasema nitahakikisha nasogeza maji karibu na wananchi, na nadhani hii hapa ni kutimiza ahadi yetu ambayo tumekuja kuisema.
Je, vipi kuhusu mifugo na kilimo?
Inasikitisha wakati wa kiangazi kushuhudia mifugo inakufa, kushuhudia mazao yananyauka, mazao hayaji.
Lakini changamoto ziko wapi? Kwa nini kumekuwa na changamoto hizi za maji? Ili kujibu swali hili, ni vyema tukatazama hatua kwa hatua, kuanzia kwenye sera, sheria, uwekezaji wa kifedha, vyanzo vya maji, usambazaji wa maji na matumizi ya maji hayo kwa wananchi. Kwa mfano, mabadiliko ya kimfumo,
Kwa umbali na serikali kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, tuliona tufanye mabadiliko ya kimfumo vile vile ili kuongeza ufanisi katika usimamizi wa shughuli za maji vijijini kwa kuanzisha wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani RUWASA.
uwekezaji wa kifedha,
Taendelea kuiwezesha Wizara ya Maji ili iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Hata kwenye fedha za Uviko tulijitahidi na kukata bilioni 139 tukazileta kwenye maji, kwa sababu maji ni uhai na maji ni kipaumbele chetu. Ninafurahi kusikia kwamba kati ya fedha zile zimekwenda kutekeleza miradi 218 vijijini, 218. Mjini na vijijini, 172 ni vijijini, lakini miradi 46 ni kwenye miji.
vyanzo vya maji. Serikali chini ya Samia Suluhu Hassan imekuwa ikiongeza vyanzo mbalimbali vya maji. Mfano, akifunga wiki ya maji mwaka 2022, Rais Samia alisema
Kwa mwaka huu kauli mbiu ya siku ya maji duniani inasema Groundwater Making the Invisible Visible, ambao kwa tafsiri rahisi Kiswahili ni maji ya chini ya ardhi, wezesha kisichoonekana kionekane, yaani tuyachimbe yaje juu yatumike. Wizara na yenyewe imebuni kauli mbiu yake ambayo inasema maji ya chini ya ardhi, hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu. Niwapongeze sana kwa kubuni kauli mbiu hii, na kwa sababu mmebuni kauli mbiu hii, mmeshajua jinsi inavyotaka kufanyiwa kazi.
ili kutekeleza kauli mbiu hiyo, serikali iliamua kuwepo kwa vyanzo vya maji vya chini ya ardhi.
Kwenye mabadiliko ya tabia nchi mambo mengi yamebadilika, hivyo tumekwenda kununua mitambo minne itakayoweza kufanya utafiti na ituambie wapi hasa pana maji, tuchimbe hapo maji yapatikane. Lakini vivyo hivyo tumekwenda kununua seti 25 za mitambo ya kuchimba visima. Baada ya kujua maji yako wapi, basi kuna mtambo wa kuchimba visima, iwe vifupi iwe virefu, na kila mkoa utakuwa na mtambo mmoja wa kuchimba visima.
Sambamba na hilo, Rais Samia alishauri vyanzo vingine kama vile.
Tunakwenda hivyo hivyo kujenga bwawa la Kidunda. Tunakwenda kujenga bwawa la Kidunda. Ni la gharama, litachukua muda, Takriban ni miaka mitatu, kama tutaanza mwaka huu, nadhani tutakwenda kumaliza kwenye 2025, na litachukua muda, lakini litakuwepo na Dar es Salaam tutakuwa tuna uhakika wa kupata maji. Na bwawa hili litatumika kama nilivyosema, maji ya matumizi ya binadamu, matumizi ya mifugo na matumizi ya kilimo. Vile vile nimeelekeza wizara kufanya utafiti kuangalia uwezekano wa kutumia maji ya mto Rufiji, ambapo itaanza kutoa maji, kusambaza maji huko Pwani Rufiji hadi kuja Dar es Salaam. Na yenyewe ni mradi mkubwa, lakini twendeni tufanye, hakuna mbadala wa maji. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuanza utamaduni wa kuvuna maji ya mvua kwa kujenga mabwawa na malambo ama matenki na visima kwenye maeneo yetu. Nchi yetu imebahatika kuwa inapata kiasi kikubwa cha mvua, lakini maji mengi ya mvua huwa yanatiririka baharini au kwenye maziwa. Naamini tukiweza kuvuna maji ya mvua, tatizo la maji nchini litapungua kama sio kumalizika kabisa.
Lakini usambazaji wa maji kwa wananchi ukoje? Rais Samia anasema
Kumekuwa na tatizo kubwa la kasi ndogo ya usambazaji wa maji kwa wananchi. Tumefanya kazi kubwa kusogeza maji, lakini bado kupeleka maji kwa wananchi. Kwa hiyo zile mamlaka za maji, msirelax, msipumzike, sifa zisiwalevye. Nendeni kafanyeni kazi ya kusambaza maji kwa watu. Na ndio madhumuni ya miradi hii, watu wapate maji.
ili kukabiliana na changamoto hizo za usambazaji wa maji, Rais Samia amekuwa akiidhinisha mikopo kwa mamlaka za maji ili zifikishe maji kwa wananchi na kwa haraka zaidi.
Kwa hiyo nikachukua maamuzi ya kuwakopesha DAWASA milioni 500 waende wakafanye kazi ya usambazaji wa maji kwa watu. Kwa na wale wengine ambao mtakuwa mnazubaa kwa sababu ya fedha, basi tuwajue wote, tuone tutafanya nini, kuwasukuma kidogo ili muende mkafanye hiyo kazi.
Kwa upande wa watendaji wa serikali, Rais Samia amekuwa akitoa maagizo mara kwa mara.
Lakini seme na watoto wangu wanaotoza bili za maji, msiwabambike wananchi bili za maji. Wananchi walipe maji jinsi wanavyotumia, wasibambikiziwe mabili kwa gharama za uendeshaji za maofisini kwenu.